Kwa hiyo nafikiri ndio maana mawaziri hawadumu. Lakini kama nilivyosema, waziri akifanya hayo, akalisikiliza bunge, akaangalia mambo ya CAG, akaangalia taasisi zilizo chini ya wizara zile zote zinazounda wizara ile chini, mashirika ya umma yote yaliyo pale chini, akaweza kuyasimamia vizuri, kuyaratibu vizuri na kufuatilia vizuri, na akajiweka vizuri kwenye ICT, Information and Communication Technology, na akajiweka vizuri kwenye marketing ya utalii na kadhalika na kadhalika. Yako mambo mengi, si ndio? Waziri atadumu katika ile wizara. Bila hiyo kidogo inaweza ikawa changamoto, ikawa mtihani. Swali la tatu limetoka kwa Elizabeth, si ndio? Anasema, je, Mchengerwa atakaa? Mimi namfahamu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa utekelezaji na utendaji wake, na naamini Mchengerwa atafanya nini? Atakaa. Kwa nini naamini Mchengerwa atakaa? Naamini Mchengerwa atakaa kwa sababu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amefanya kazi ofisi ya Rais. Kabla ya pale amekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5, 2015-20, na amefanya vizuri kwenye kamati za bunge na mnamsikia bungeni. Mchengerwa, fuatilieni Hansard za bunge akiwa mbunge, na akawa waziri ofisi ya Rais ambako alifanya vizuri. Amekwenda kwenye sanaa na nini? Sanaa na utamaduni na michezo. Waandishi wa habari nyewe ni mashahidi. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amefanya kazi kubwa na nzuri kabisa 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 ya iliyotukuka inayostahili pongezi kubwa sana. Mchengerwa has achieved kwenye Wizara ya Sanaa na Michezo. Ameiacha vizuri, niseme hivyo. Na wasanii na wanamichezo wanalikiri hilo hata tukiongea nao. Kwa msingi huo, Mohamed Mchengerwa naamini kwa muda atakao stahili kudumu atadumu kwenye hiyo wizara ya nini. Lakini kudumu wakati mwingine ni matakwa ya boss, ya Mheshimiwa Rais. Anaweza kukaa lakini baadaye boss akamwona anafaa mahali pengine pazuri zaidi, ili na penye akapafanya vizuri. Kwa hiyo sija akaondoka Mchengerwa mkasema naye kashindwa. Maana ndio hiyo, inawezekana kaonekana anafaa mahali pengine pazuri zaidi. Kwa hiyo inaweza kama matakwa ya boss ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, boss Mheshimiwa Rais wake akasema, Mchengerwa unafaa mahali pengine pazuri. Sasa akitoka msije ndisho habari mkaruka mkasema, hey, dokta, inaonekana Mchengerwa naye katoka pamemshinda. Hapana. Inawezekana akaonekana kwamba anahitajika kufanya vizuri mahali pengine zaidi. Lakini imani yangu ni kwamba kwa uzoefu wake na kwa utendaji wake, kwa wanaofanya kazi naye, Mheshimiwa Mchengerwa ataka. Nilimuuliza mtu mmoja ambaye amefanya kazi na Mchengerwa, anamfahamuje? Akasema Mchengerwa ni mtu anayesikiliza. Ukimpelekea hata message anajibu, ukimpigia simu anapokea. Mnajua kuna watu wengine ukimtafuta hata kwenye simu mpati, ukipeleka message ajibu. Wapo, kuna watu ukianza kusiki appointment uongee naye mwaka umtafute. Lakini kuna mtu aliniambia Mohamed Mchengerwa ukimtafuta kwa simu, kwa message, kwa nini, anasikiliza ushauri, anafuatilia, anatekeleza hapa hapo. He's just a guy who can mix with people. Na ndio uongozi wa leo unachotaka. Uongozi wa leo ukijifanya bwanyenye, ukajifanya wewe you are you who you are, huendi kokote. Tumewaona watu wanakula mieleka kwa sababu hiyo. Mchengerwa ni mtu mzuri, ni mtu ambaye huyu amefanya kazi karibu naye. Aliniambia kabisa. Akasema Mohamed yeye mpigie simu hata saa ngapi, atapokea, atajibu message, atakwambia tukutane, atasikiliza ushauri, atatekeleza. Sasa huyo ndiye waziri tunayemhitaji. Na Mohamed Mchengerwa ana sifa hizo zote. Na kwa hiyo Mchengerwa atamudu. Wacha ile kwamba atadumu, lakini pia atamudu wizara ile. Na binafsi natarajia matokeo chanya makubwa na mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa na katibu mkuu wake Dr. Hassan Abasi, ambao sasa wamepewa wizara hii, na naibu waziri na naibu katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hiyo. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako Elizabeth ni kwamba atadumu Mohamed Mchengerwa na atamudu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.